Mchezo ya mpira ndiyo mchezo ya psychology, saikolojia. Okay? Football is about psychology, football is physical, physical is technical, physical is tactical. Okay? Tulikuwa tumetulia mzuri sana, lakini decisions kutoka kwa referee zilikosa saikolojia ya wachezaji wangu. Hiyo penalty aligawa, okay, ilichanganya psychology ya nini? So there's nothing much we can do. Unaona hapa nyinyi mutaki kuongea haki, okay? Lazima, lakini until when you accept at inaweza kuja timu inaweza kuchallenge Yanga au Simba for a day, then things are going to happen. Lakini kila saa, every time, kila mtu anataka Yanga au Simba must win. Why? Okay? Officiation ilikuwa referee alichanganya sana, so it played around our psychology and we lost it. It's unfortunate.
Kwa mwalimu unasema maamuzi yanakuwa mazuri.
Kwa matokeo haya tutarajie nini katika mchezo wenu kati na nyinyi na
Na angalia penalty aligawa kwa Yanga. If kama we hii ilikuwa timu yako, kama wewe ndio ulikuwa timu yako ndio wanajipiga kila such a penalty, would you be happy? Then angalia penalty alikataa kuwa kwa Mbeya City. If it was your team, would you be happy? So you are asking of the, na nyinyi mwenyewe mnaangalia mchezo, mnaangalia. You can say, you can see these things. Ndio kazi yenyu kama matangazo kuambia hawa watu, okay? Your listeners, it is your kazi kuambia listeners yenu kitu gani umeangalia, lakini mutaki mnaangalia kuonesha as if you have not seen anything, so mnataka kocha aseme, huyu aseme. Why? You say what you've seen. So now our next target is the next game, and we are going to see how things move on. Thank you.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.